Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba furaha ya Mama Dangote siku zote inatokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz mambo yanazidi kwenda kwake, mafanikio yake, lakini kilio chake kikubwa ni kuona mtoto wake siku moja anaoa, na ndio kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine amekuwa akikililia sana kwa Diamond, na amekuwa akimsihi sana kuweza kuoa, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tunaona kitu ambacho Mama Dangote anakiota sana, pia anatamani sana mwanae afanye hivi. Sasa tunaambiwa kwamba baada ya Zuchu issue yake ya kuolewa na Diamond kubounce, kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anatamani sana Tanasha aweze kurudi, kwa sababu Diamond akioa Tanasha kwa namna moja ama nyingine italeta picha nzuri sana, italeta picha nzuri sana na kwa inavyoonekana ni kwamba Mama Dangote anatamani sana mwanae aoe, lakini sasa tunaona kama ametia kauzibe hivi, ametia kauzibe hivi kwa Zuchu, kwa sababu tunaona kama bado vile vigezo ambavyo anatakiwa kuwa mke wa Diamond ni kama hana, au sio? Na kwa jinsi mambo yanazidi kwenda ni kwamba Mama Dangote anafurahia sana Diamond pengine ingia kwenye ndoa. Japo nakuwekea habari mbalimbali, nimekuwa nikikuambia kwamba Almanusra Tanasha aolewe kule Kigoma, lakini zilizo chini ya carpet haikuwezekana kwa sababu tunaona process za kubadilisha dini zilikamilika, lakini ndoa ilishindikana, na inaonyesha kabisa kwamba walijipanga kwamba baada ya pale waende wakaoe. Sasa iligoma, yani ndoa iligoma. Baada ya kugoma kwa namna moja ama nyingine mambo hayakwenda vile vizuri. Kuna kitu pengine labda walipishana kidogo, na tunaona familia imeona huu ni ndio muda rasmi. Na tunaona hata juzi Diamond alipokuwa kule BBC, aliweza kuuliza maswali mbalimbali na Salim Kikeke, na Salim Kikeke alimuuliza kuhusiana na sakata lake pamoja na Tanasha, kwa nini waliachana. Yeye mwenyewe akasema kwamba ni mambo tu ya ndani kwa namna moja ama nyingine. Na aliulizwa kuhusiana na kuoa, akasema kwamba mwanamke anayemuoa sasa hivi kwa namna moja ama nyingine watu wengi pengine watakuwa wanamfahamu au pengine washawahi kumuona, lakini ni siri yake. Tunaona imekuwa ni kama siri kwamba ni nani ambaye atakuja kuolewa na Diamond. Na tunaona ameulizwa kuhusiana na Zuchu kule Zanzibar, akakataa, akasema hapana, kitu hakiwezekani. Yaani bado Diamond bado ana sheki katika maamuzi, kuzungumza na kufunguka, kukubali kwamba ni Zuchu au ni nani. Sasa ni kwamba hilo jambo liliweza kufika kwa wazazi, ambako tunaona Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu ni kama kwa namna moja ama nyingine ni kama alikuwa anatamani pengine ndoa, lakini kwa bahati mbaya yeye pamoja na Mama Dangote hawana maelewano mazuri, yani hawapendani. Kuna pengine hata tunaona hata interview iliyofanyia mama yake Zuchu anasema kwamba yeye mwenyewe anapenda sana furaha ya mwanae, yani anategemea sana furaha ya mwanae na wala sio kitu kingine, na anasema kabisa yeye ana namba ya Mama Dangote. Kwa hiyo hapo kuna question mark. Kuna question mark ambapo tunaona kabisa kwamba Mama Dangote hajaivana kabisa na mama yake Zuchu, na sio mtu rahisi rahisi sana Mama Dangote kumkubalia mtu pengine kumzoea. Ni mtu ambaye sio mazoea sana, ni mtu ambaye ni yuko makini sana, kwa sababu anajua interest za hawa wanawake wanaokuja kwa Diamond ni interest ambazo wengi wamekuwa waki au sio, wamekuwa wakitaka pesa, kutafuta pesa, pengine umaarufu na vitu kama hivyo, ili kuweza kufika na kule wanapotaka kufika. So kuna namna moja ama nyingine tunaona au sio, kuna namna moja ama nyingine tunaona wanawake wengi wamekuwa wakiingia katika mapenzi na superstar, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba kinachokuja kutokea ni kwamba au sio, yani wamekuwa wakigawana mali. Kwa mfano unakuja kukuta mwanamke anadai talaka, wagawane mali. Sasa ni kitu ambacho Diamond nadhani anakuwa anakikataa, sababu ukiingia kwenye ndoa sema tugawane mali, tumechuma hiki tumechuma hiki. Kwa hiyo tunata kule kwa wenzetu kule nchi za magharibi, tunaona kama matajiri kwa mfano kama Jeff Bezos, Elon Musk, tumeona wameshaachana na wake zao kabisa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wamegawana mali. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond anaona kabisa akiingia kwenye ndoa itakuja kuleta shida, na sijua wengine wanasema kwamba pengine ni imani za kishirikina na hapo kwa namna moja ama nyingine, au sio? Na kwa namna hiyo inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama amepanga kumuoa Tanasha, na Mama Dangote amefurahia ndoa ya Tanasha pamoja na Diamond kwa sababu walianza. Kwa hiyo sasa hivi ni kumalizia tu, kumalizia mkia, wanakwambia wanamalizia mkia, wanamalizia mkia. Lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa Tanasha sasa hivi ni anaitwa Bi Aisha, Anaitwa Bi Aisha, na tunaona rafiki yake safi kabisa, anazungumzia huyu Hamisa Mobetto, amekuwa naye bega kwa bega, ni rafiki yake ambaye pia ni baby mama wa Diamond. Kwa hiyo tunaona kuna mambo ya siri ambayo yanaendelea. Kumuita Bi Aisha maana yake ni kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Diamond pamoja na Tanasha, na hivyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz, au sio, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba atakuja kuoa Tanasha, na pia haya mambo ya Zuchu, drama nyingine zote zitakuja kukaa kando kwa sababu Mama Dangote ameshakataa Diamond kumuoa Zuchu. Yeye mwenyewe hamtaki Zuchu hata kidogo. Kwa hiyo wanasema ni heri aolewe Tanasha kuliko huyu Zuchu. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe kwa nafasi yake kama mama mzazi wa Diamond, tunaona ameweza kufanya kitu kimoja, pengine naweza kusema kizuri, kuhakikisha kabisa kwamba mwanae hawezi kuingia katika mtego. Akiingia kwenye mtego, mwisho siku itakuja kuleta shida. Na ikija kuleta shida kwa mtoto wake itakuwa itamuuma sana. Kwa hiyo ndio maana tunaona amekuwa yuko makini sana kuhakikisha kabisa kwamba everything is on progress. Everything is on progress. Na kwa maana hii wewe mpenzi mtazamaji, nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.